Kwa sababu watu ni wengi wanataka kuongea. Mimi naitwa Nuru Okanga, mtu wa one term. Nataka nikiongea nyamaza, hiyo ni opinion yangu tafadhali.
Hiyo kamera inafaa iangalie hivi.
Isiwe nikiingia kwa kamera mnakuwa na motion mingi yenye haina maana. Wewe uko na haja ya kuuza two term, mimi niuze one term. What is your problem? Mr. Speaker, asante sana. Mimi ni mtu wa one term. Na hiyo ni katiba inaniruhusu kukua kwa opposition. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Harambee Star kwa kufanya kazi mzuri jana. Pale hatuko na mambo ya ukabila. Pale ni Kenya inacheza as a whole. Inafaa tushabikie vijana wetu. Mambo ya Wakikuyu, mambo ya Wajaluo, mambo ya Wakisii tutoe. Hiyo mentality ndio inafanyanga hii nchi inadorora. Tunaenda pale Mkikuyu, Mluya, Mjaluo wote walikuwa pale. Karen Nyamu ni mtu wa Mount Kenya, alienda kuona mpira. Karen Nyamu si mtu Mjaluo.
Kabisa.
Tukiachia Wajaluo hata washabikia walipangwa wakiingia huko ndani. Kazi yao ni kuvunja hiyo gate. Hii mambo ya ukabila tuachane nayo kabisa.
Viva MCA, viva.
Mambo ya ukabila ndio mimi siwezi ruhusu.
Dunga hapo kwa kuja kitu.
Tuongee tukijua Harambee Star ni Kenya. Wakati wa Wanandi wanaenda kukimbia mbio za nje, tunashabikia kama Wakenya.
Ni Kenya.
Wakileta hapa medali na kila kitu, tunajua Mkenya amefanya nini.
Ameleta medali.
Ameleta.
Na wale wazungu wanatambua Kenya wako na talent ya mbio. Tukiinua bendera juu, hatuinuangi bendera ya Mkikuyu. Kule Europe hatuinui bendera ya Mjaluo, hatuinui bendera ya Mkisii, tunainua bendera ya Kenya. So tukiongea mambo ya sport, tuongee sport tukijua sisi ni wa Kenya. Tunashabikia Kenya. Hapa jana Jacaranda Sport Pesa ilikuwa. Haikuletea TV Wajaluo, kulikuwa na Waluya, Wakamba, Wakisii na jamii zote, tuliona mpira na ikaisha. Tunapoelekea mambo ya sport, tukue kama Wakenya. Mambo ya ukabila, shame on you. Wewe unapiga Mkikuyu na unalala kwa nyumba yake. Na unapiga huyo Mkikuyu. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru vijana. Walifanya kazi mzuri jana. Walijituma. Na ninataka niambie vijana. Nataka niambie vijana wale ambao wamechaguliwa kwa first 11 ama wale ambao wameruhusiwa kucheza mpira ya CHAN, mjitume ili mpira ikiisha kila mtu akuwe na 4.5 kwa akaunti yake, pesa ya Ruto.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni ushuru yetu. Chukueni hiyo pesa. Chukueni hiyo pesa kwa sababu hiyo ni tax yenu. Hiyo pesa si ya Ruto ya mfuko, ni hizo tiketi tunanunua.
Kabisa.
Tunakuja jana mashabiki walikuwa 40,000 and above. 46,000. 46 times 300.
Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa imetosha kuwalipa. So hiyo pesa Ruto si achievement kwa Ruto. Hiyo mimi kama mtu wa one term siwezi sema na achievement kwa Ruto. Manifesto yake haikusema ati Harambee Star ikishinda atapeana milioni 1 kwa kila mchezaji.
Mambo ya CHAN. Watapeana. Kabisa MCA.
Hiyo ni ahadi alitoa na lazima atimize. Na kutimiza, sisi ndio tunanunua ticket ndio apeane hiyo pesa. Awache kutupima bangi. Taongelea mada moja Mr. Speaker, na imekuwa hapa na watu hawajaongelea. Na hiyo mada ni very sensitive. Haina haja governor achague mdogo wake. Hawa madeputy governor wamefinywa.
Kabisa Nuru.
Ukienda kwa ofisi ya deputy governor hata hakuna maji ya kukunywa.
Na kusupport hapo.
Hakuna maji ya kukunywa kwa ofisi ya deputy governor.
Akuwe loyal.
Ofisi ya deputy governor itolewe.
Ya?
Haiko.
Kabisa.
Hao watu hawana pesa. Ushaenda kwa deputy governor akakupatia hata ngiri moja.
Wani omba omba tu.
Hakuna,
Ni omba omba kama sisi.
wanateseka sana.
Wanateseka na wanakula mshahara duni.
Wanafinywa
So Mr. Speaker, ningeomba kama hii ofisi ya deputy governor haiwezi tolewa, wapewe pesa ya kutosha kwa maofisi zao.
Itolewe.
hapo na kusupport.
Na deputy speaker pia itolewe.
Na deputy speaker pia itolewe.
Kabisa.
Hizi vitu zote zinafanya Kenya tunaumia.
Kabisa.
Tunaumia kwa sababu ya ujinga ujinga.
Na
Ukiuliza deputy governor kazi yake ni nini?
Hakuna.
Hakuna.
Deputy speaker hakuna.
hata women rep.
Deputy speaker kazi yake ni nini? Hakuna.
Hata women rep.
Hata women rep kazi yake ni nini?
Women rep iko.
Gani?
Kupaka makucha kama mama wa Nairobi hapa.
Kuempower mama.
Kuweka makucha mrefu kama nini?
Hii ndio mbaya lakini inafaa mama. Kama ule Zamzam. Unaona kazi Zamzam inafanya?
Kama yule Zamzam ako sawa na mama wangu wa Kakamega County, Mama Elis ako sawa.
Yeah. Ako sawa. Ule pia kwetu wa Migori ako sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Tuseme hivi, Mr. Speaker, thank you. Tuseme hivi, Mr. Speaker. Kuna baadhi ya ma women rep wanafanya kazi, Mr. Speaker.
Kabisa kabisa.
Kama huyo mama Zamzam anachapa kazi.
Mama mchapa kazi. Hey.
Mama Elis Mwanda Kakamega County anachapa kazi.
Anachapa kazi. Yes.
Mama mwingine ule wa Fatuma anapiga kazi, lakini tuko na mama Nairobi, mama kazi yake Esther Passaris Anafanya kazi gani?
Fatuma. We. Kabisa. Nairobi. Rumba, rumba anachanga.
Kuweka rumba na makucha.
Na changa tu.
Huyu mama anauza shemunyeti na saa ngapi? Na anaweza inang'ara aje?
Na kujipaka mafuta.
Makucha inakaa hivi.
Kujipaka mafuta akibleach.
Mwisho, Mr. Speaker, wewe. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wamesema ya kwamba ati watu wa sisi wa watu wa upinzani hatuna agenda. Tunasema one term, one term, one term. Mr. Speaker, sisi tuko na agenda na Wakenya.
Kabisa.
Agenda yetu namba 1, tukichukua uongozi tunatoa SHA.
Kabisa.
Tunarudisha NHIF. Agenda namba 2, tukipata uongozi CBC tunatoa, tunarudisha 844.
Tunavuja.
Agenda na.